Kwa Chama, Saido, Sadio Kanouté ambaye alikuwa na run between the lines yeye na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo ulikuwa unaona kuna lack ya yeye kupata nafasi, labda alikuwa haoneshi movements ambazo zinaweza kuwafungua viungo wake ya kujua kwamba ni kitu gani ambacho anakihitaji. Labda alikuwa anajicommit sana kwa madefenders, kuona kwa namna gani ambavyo anajifungia milango ya wanaomzunguka kushindwa kumpasia mipira, kwa sababu alipoingia Baleke ulikuwa unaona ni kwa namna gani ambavyo anajiposition, anaomba mipira kwenye nafasi na kwenda kuiataki. Kwa hiyo huenda alikosa service nzuri kutokana na yeye kushindwa kuonesha, ama aina ya wachezaji ambao walianza hawakuwa suitable na vile ambavyo yeye anacheza. All in all, yeye ni mchezaji mzuri. Ushamuona msimu uliopita akifanya kazi nzuri, funga mabao 10 kwenye ligi kuu ya NBC kabla ya kupata majeraha.
Au kutokana na historia ya hawa Kagera walimuumiza kwenye mchezo wao kule nyumbani, imempa uoga.
Nahisi ni kama hayuko sawa, kama kuna kitu kinamuhunt. Yani unajua mtu ambaye aliumia na kukaa nje muda mrefu akirejea uwanjani anatakiwa kukaa sawa kwanza kisaikolojia, kwamba football ni mchezo wa contact, mchezo wa kugusana, kwa hiyo ionekane ni kawaida. Lakini ukimtazama Moses Phiri amefunga sawa msimu huu mabao matatu kama nitakuwa niko sawa, lakini ukitazama uchezaji wake ni kama hayupo sawa, kama kuna kitu anakihofia, hata kutoa pasi, jinsi anavyokimbia, kama kuna kitu anakihofia kwamba kinaweza kikamtokea. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa tu kuwa sawa kwenye kichwa chake ili vitu viende kuwa vizuri kwa upande wake.
Ayubu, moja ya mijadala mikubwa ambayo inazungumziwa sasa hivi ni uhalali wa penati ambayo ilirudiwa mara ya pili baada ya mwamuzi kuashiria kwamba golikipa aliwahi kutoka kabla ya penati haijapigwa. Unadhani kwako wewe, kwa mtazamo wako, lile tukio unaweza ukalijadili vipi?
Sasa inakuwa ngumu kwa sababu nilikuwa uwanjani naangalia, nilikuwa nimekaa hapo juu naangalia. Kwa hiyo mwamuzi ambaye alikuwa kwenye mstari ndiye ambaye alilicall kwa mwamuzi kwamba kipa alitoka. Mwamuzi msaidizi ambaye alisimama kwenye mstari wa goli pale kwa pembeni. Maana yake yeye ndo anatakiwa kuangalia kipa akasimama kwenye eneo sahihi wakati mpira unatoka. Kama kipa hakusimama kwenye eneo sahihi wakati mpira unatoka, kama mpigaji alikosa, inatakiwa ku retaken, aipigwe tena. Lakini kama mpigaji kafunga, kwa sababu anayepewa advantage ni mpigaji kufunga goli. Kwa hiyo kama mlinda mlango alilinda sawa, lakini hakukaa kwenye eneo sahihi, haiwezi kuwa penalty. Lakini kama mlinda mlango alilinda, alisimama kwenye eneo sahihi akaucheza ule mpira, haikupaswa kurudiwa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuweka yani labda kusema hii ni penalty au sio penalty halali, kwa sababu nilikuwa uwanjani. Kwa hiyo inakuwa ngumu kujua, yeah, bado sijapitia pitia kwenye mitandao kuona labda kwenye page ya Azam Sports kucheck ni kama magoli yamepostiwa, bado sijapata hiyo fursa.
Bado hujapata faida ya pita za marejeo.
Hapa nikitulia sasa nasema kama hapa mtu kanyongwa, nasema hapa kachinjiwa nyuma ya shingo, maana kuna kuchinjwa huko au kanyolewa.
Hapa mtu kaka panga.
Yeah, kwa hiyo so far sina hakika sana.
Lakini Ayubu, kiujumla, Simba hii ya benchi namna inacheza, kuwa mkubwa kipindi kile cha Robertinho, leo ushinde goli 3, achana na magoli matatu kuingia kambani, lakini aina yake ya uchezaji, morali na vitu vingine vya kimpira umeionaje?
Performance wise wanakuja, inaonekana kama ni timu mpya. Wanakuja, wanapokea maelekezo ya kocha wao. Mara kadhaa ulimuona akinyanyuka pale na kujaribu kuongea nao, lakini kwa walipokosea alikuwa mkali kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaona kuna vitu vikubwa sana ambavyo pengine kocha anahitaji kuona vinafanyika na wachezaji wake, lakini ndani ya muda mfupi hajapata kuviona. Lakini kwa upande wangu naona kuna positive changes nyingi, aina ya uchezaji, aina ya uzuiaji ambao unatumika. Kipindi cha Robertinho tulikuwa tunaweza kuona gap kubwa sana kutoka mstari wa mabeki na mstari wa viungo, kulikuwa na gap kubwa sana. Ilikuwa ni la goalkeeping kwa urahisi sana, au Che Malone na Enoki Nongo wakifanya kazi kubwa sana kwa sababu kiungo chao kilikuwa kinatawanyika. Lakini hivi sasa unaona Ngoma akienda, Mzamiru anabaki, Kanouté anabaki, yani kuna mawasiliano baina yao. Lakini pia mstari wa katikati na mstari wa mabeki ni mstari mdogo sana ambao unafanya mpinzani ipate wakati mgumu kuweza kupita katikati ya uwanja na kwenda kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ndani ya mechi tatu hii, leo mechi ya tatu, Kuna changes kubwa sana ambazo kocha amezifanya kiuchezaji, zina pengine subiri kuona kwenye dirisha dogo, labda na yeye anaweza kuwa na mapendekezo sasa kwamba kwa aina yangu sasa ya kwenye eneo hili niongezewe huyu, eneo hili hapa nataka hiki, hapa nataka hiki, ili timu iweze kuwa imara zaidi.
Labda tumalize na golikipa wa Kagera Sukari leo, performance ambayo ameionyesha leo licha ya kufungwa goli tatu. Kwako wewe, labda kwa mechi hii unaweza kumzungumzia ni golikipa wa aina gani?
Chalamanda one of the best. Ni kipa ambaye anakupa, kuna mechi anakupa A lakini kuna game atakupa D. Yani ni kipa ambaye ana ups and downs, labda kutokana na tension ya mechi. Unajua kucheza dhidi ya Simba, kucheza dhidi ya Yanga, kucheza dhidi ya Azam, wakati mwingine kocha hauhitaji kuwatengeneza wachezaji wako kisaikolojia, kwa sababu ni mechi ambazo mchezaji anajua nipo sokoni. Performance yako ndio ambayo itakutoa sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo huenda leo Chalamanda alikuwa anajua kabisa leo kazi yangu kubwa ni kuhakikisha Simba hawapati bao, na ukitazama positioning alikuwa vizuri, communication na walinzi wake alikuwa vizuri, taking risk alikuwa vizuri kwenye eneo lake. Japo aliruhusu mabao matatu, lakini alikuwa anaifanya kazi nzuri sana kuweza kuzuia mashambulizi ya Simba.
Kuna wakati watu wanajaribu kama kumuona Saidi Ntibazonkiza akiwa amechoka, lakini huyu ni mwalimu wa pili sasa chini ambaye Robertino ambaye ameona wakati ambao unaweza kuamini labda Chama, Ntibazonkiza anaweza akafanywa sabu, anatoka watu wengine. Kiufundi Saido yuko vipi? Tumalize na hili.
Pressing. Makocha wengi wanamhitaji mchezaji ambaye timu isipokuwa na mpira yupo tayari kusafa. Ni rahisi sana kwa Benchika kumweka Chama nje kuliko kumweka Saido, kwa sababu timu yake isipokuwa na mpira ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kuweka pressure kwenye eneo la ulinzi, pengine waka retain kwa mara nyingine tena. Ni mchezaji ambaye ana haha kiwanjani kutafuta mpira, na mpira ukiwa kwao bado he is very busy uwanjani kuhakikisha wanatengeneza nafasi za kuscore na timu yake kushinda. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinampa chance nafikiri ni pressing, ubize wake kwenye eneo la kiwanja kutoka katikati kwenda kwenye eneo la juu. Timu isipokuwa na mpira anakimbia sana kutafuta. Ni tofauti na Mwamba Lusaka ambaye baada ya mechi ya kwanza tu ya Benchika wengi wakasema mbona maswala yamekuwa mengi. Mechi ya pili tena, kwa hiyo unaona aina ya game ambayo kocha anahitaji.
Shukrani.
Nashukuru. Sidhani kama kulikuwa na performance mbaya sana kwa upande wao, labda kwa baadhi ya wachezaji kutokucheza kwa muda mrefu kumewafanya kuchelewa kuingia mchezoni.
Yaani sisi wenzetu hatuwezi kuishi bila yeye.
Ni mchezo wa kwanza chini ya Benchika Chama anaanza, amekwenda kuanza Moses Phiri. Ni wachezaji wawili ambao mara nyingi wamekuwa wakitokea bench na kuingia kiwanjani chini ya Benchika. Huu ni mchezo wake wa tatu, lakini unaona aina ya mchezo ambao timu inatakiwa kucheza, timu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa kocha ana demand kile kitu ambacho yeye anakitaka kutoka katikati ya uwanja kwenda mbele, kuwe na kasi, lakini kuwe na uwezo wa kutengeneza nafasi za kutosha, na ndicho kitu ambacho baada ya kuingia Kibu, kuingia Onana, kuingia na Jean Baleke, wachezaji ambao kwenye michezo miwili ya mwisho hawa ndio wote walianza kwenye michezo ya Benchika ambao waliwapa nafasi. Kwa kulikuwa na mabadiliko ya kiuchezaji, Kibu anakimbia, Onana anakimbia, Baleke anakimbia, na chances zikawa zinatengenezeka na kufanikiwa kufunga mabao mawili.
Sawa, umemzungumzia Moses Phiri ambaye ameanza kwenye kipindi cha kwanza kabisa baada ya kuja Benchika, lakini watu wamezungumzia performance ambayo ameionyesha. Mara nyingi ukimwangalia Phiri akiwa anaanza akiwa kama sub anafanya vizuri zaidi au akianza?
Mshambuliaji anahitaji service ili aweze kukupa kitu kizuri. Kama service haipo, hata mshambuliaji uwe na uzuri.